Sekondari Lindi ni miongoni mwa shule kongwe hapa nchini ambayo ilianzishwa mwaka 1959 kwa usajili namba S32 iliyojulikana kama Indian Government Secondary School na ilikabidhiwa rasmi serikalini mwaka 1963 na kupewa jina la Lindi Sekondari. Shule hii ina kidato cha kwanza mpaka cha sita na inapokea wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Mnamo tarehe 10 Julai mwaka 2016, shule hii ilikumbwa na janga la moto lililosababisha uharibifu wa miundombinu na mali mbalimbali za shule. Moto huu ulifanikiwa kuzimwa kwa jitihada zilizofanywa na viongozi kwa kushirikiana na wananchi. Baada ya moto huu kuzimwa, walimu, wadau na waliosoma hapa miaka iliyopita walikuwa na haya ya kusema.
Nilikuwa nimelala majira ya saa 7 usiku, akaja mlinzi kuniamsha, kunipa taarifa kwamba kuna hitilafu ya moto. Nikaamka kweli, nikaenda eneo la tukio, nikakuta moto unawaka eneo ambalo waya za TANESCO zinaingizia umeme. Bahati nzuri na majirani nao wakafika, tukasaidiana kuzima moto. Mpaka tunapoongea saa 12 asubuhi tayari moto umedhibitiwa. Kuna madarasa yameungua kama 9, maabara 2, matundu ya vyoo kama 24, maabara 2, ofisi 4 za walimu pamoja na samani zilizokuwa ndani ya majengo husika na vifaa vingine kama smart TV na computer set.
Sijapata kuliona, niliona hii kwa mara ya kwanza katika mkoa wetu, tukio ambalo linatusikitisha sana kuona majengo ambayo yalikamilika mwaka 1959 yameteketea kiasi hiki. Na mimi nilikuwa mmojawapo katika mwaka 62 baada ya kubadilishwa sheria ya elimu iwe ya mchanganyiko kwa wote. Nimesoma hapa tangu form 1 mpaka form 4. Na chumba changu cha form 1 kilikuwa kile cha kwanza, na form 2 hapo hapo, form 3 ni chumba kile cha mwisho, na form 4 pale mwishoni pale. Sasa hali hii iliyojitokeza kweli ni ajali. Ajali wakati mwingine wanasema haina kinga, lakini inaweza kukingika ikiwezekana. Hali hii ningeomba wenzangu waliopitia hapa wote wale tangu 59 mpaka 1900 2016 hii wafanye kile linalowezekana kuiweka tena shule hii katika mandhari yake yanayotakiwa. Naomba hii ifanyike kwa wenzangu wote waliopitia hapa.
Awali ya yote naomba tu nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili, mimi binafsi naungana na ninyi katika maombolezo, maanake hili ni jambo kubwa, ni janga kubwa kwa Lindi na Tanzania kwa ujumla. Lindi Sekondari mimi ni mdau mkubwa kwa sababu ni mwanafunzi wa Lindi Sekondari zaidi ya miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo Lindi Sekondari ninayoifahamu sio hii ya leo ambayo jana nilikuja nikaiona na hatimaye leo nimeiona. Kwa kweli nimesikitika sana kwa jambo hili, lakini naomba muamini kwamba tupo pamoja na nyinyi, serikali ipo pamoja na nyinyi, na ndio maana Waziri Mkuu leo yuko hapa katika kujionea mwenyewe hali hii na hatimaye hatua za haraka zifanyike. Lakini pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado mkuu wa mkoa alikuwepo kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda salama. Watu wote mlishiriki kuhakikisha kwamba hali hii inarejea, na ndio maana mliweza kuokoa majengo mengi, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Naiomba serikali yangu ya mkoa kwa kadri inavyoweza, kwa siku atakazoweza kuzipanga, angalau itishe harambee kwa kila mwananchi aliyeguswa na hili aliyoligusa, chochote anachoweza kukitoa, angalau itishwe siku moja ya harambee, angalau kwenye uwanja wa Ilulu, kila mwenye shilingi 500, mwenye mfuko wa sementi, mwenye nini, kwa sababu shule hii mimi nadhani kwa mkoa wa Lindi ndio shule yetu hii, hatuna shule nyingine. Ni hilo tu mkuu.
Miundombinu na mali mbalimbali zilizoharibika ni pamoja na madarasa, ukumbi, ofisi, vyoo, samani na maabara za fizikia na kemia. Mkuu wa Mkoa wa Lindi Mheshimiwa Godfrey Zambi Anaeleza hatua zilizochukuliwa na mkoa ikiwemo kuwashirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo kuchangia ujenzi mpya wa shule hiyo.
Hii shule ni ya Watanzania wote, na sisi na timu yetu ambayo inafanya tathmini sasa watuletee gharama halisi ya vitu vinavyotakiwa hapa, na ili pia tuweze sasa kuwashirikisha na wenzetu kwamba jamani, katika mabati tuna shortage hii, katika matofali tutakuwa labda na hiki, katika simenti itakuwa hivi, kama ni nondo itakuwa hivi, kila kitu. Na baadaye tuna intend twende sasa kwa wadau wetu, wananchi wa Lindi na Watanzania wote na alumni wote wa shule hii, ambao pia tumeona kwenye mitandao wengi wanasema jamani, sisi tuliosoma hapa shule yetu imeungua, tutawashirikisha wote.
Kufuatia tukio hilo, miongoni mwa waliofika kukagua shule hiyo ni pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa TAMISEMI na wakuu wa mashirika na taasisi mbalimbali za serikali. Baada ya ziara hizo, viongozi ndipo waliposhauriana kuitishwa kwa harambee ya kukusanya pesa za ujenzi mpya wa shule hii. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, aliongoza harambee ya kuchangia ujenzi wa Lindi Sekondari uliofanyika katika viwanja vya michezo vya shule hiyo tarehe 17 Julai mwaka 2016. Harambee hiyo ilihudhuriwa na wadau na viongozi mbalimbali wakiwemo wakulima, wafanya biashara na baadhi ya wanafunzi waliosoma shule hiyo. Na hivi ndivyo harambee hii ilivyoendeshwa.
Mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulinipigia simu juzi ukaniambia njoo Lindi kuna harambee. Nikawaambia harambee hiyo ya haraka haraka, lakini nina wafadhili naweza nikawaomba. Nikawaomba. Kuna kampuni inaitwa Fate Media inaongozwa na Mheshimiwa Mark William. Nilipompigia simu tu akasema, mimi sikuangushi. Na waziri mkuu si ndio yuko huyo? Natoa milioni 10. Sasa nakukabidhi milioni 10. Hapa hapa sitaki mambo yako. Hii hapa milioni 5. Shika.
Nashukuru sana. Pigia makofi milioni 5 inakuja.
Hii nyingine milioni 5 shika. Kwa milioni 10.
Lakini nimekuja hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei. Ameniagiza vitu viwili. Kwanza, anatoa pole nyingi sana kwa wanafunzi na walimu pamoja na manispaa ya Lindi kesho ambayo imefunguliwa CRDB jumla ya shilingi milioni 30. Lakini kwa vile mimi mwenyewe ni mwana Ruangwa na ni mtu wa Lindi, nimeguswa na tukio hili. Mimi kama Philip nitachangia shilingi milioni 1.
Kwa jina naitwa Rosie Lwenje, ni mwakilishi wa meneja wa NMB Lindi na pia nakuja kwa kumwakilisha meneja wa kanda wa zone. Kwa niko hapa kuleta ahadi ya NMB Management ambao ni kiasi cha shilingi milioni 5 ambao ni sawasawa na madawati 100.
Baada ya harambee hiyo, mkoa umepokea jumla ya shilingi milioni 334,632,495 na senti 3 pamoja na vifaa mbalimbali vya ujenzi vikiwemo mifuko ya saruji 411, bati 400, rangi lita 400, viti 242, vitabu vya ziada na kiada 48 pamoja na meza 342. Baada ya harambee kufanyika, uongozi wa mkoa ulitekeleza mapendekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kujenga jengo la ghorofa tatu litakalotumika kama madarasa pamoja na shughuli nyingine za shule.
Ujenzi huu kwa michango ambayo imejitokeza na ile ambayo inakuja, tumekubaliana na mimi nitasimamia na mwachia kazi hiyo mkuu wa mkoa, ujenzi wa jengo lile na yale yote yaliyoungua yanayokuja sasa ni jengo la ghorofa. Huo ndio msimamo wetu. Tunapata fedha, tutaanza nayo, serikali itakuja nayo, lakini sisi lazima tuanze kwa ujenzi wa ghorofa.
Mkandarasi Suma JKT ndiyo anayejenga jengo hilo ambalo litagharimu shilingi bilioni 2 milioni 271 laki 726 711, akisimamiwa na ofisi ya wakala wa majengo ambaye ni mhandisi mshauri. Mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa shilingi milioni 340 ikiwa ni malipo ya awali ya kazi. Kwa sasa ujenzi wa jengo upo katika hatua ya msingi na kazi zinaendelea. Kwa upande wa maabara za fizikia na kemia, tayari ukarabati umeshafanyika na wanafunzi wanaendelea kuzitumia. Uongozi wa mkoa wa Lindi na wananchi kwa ujumla unamshukuru Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendesha harambee iliyosaidia kutufikisha hapa tulipo. Pia unawashukuru wadau wote wa maendeleo waliochangia kwa hali na mali. Tunasema asante. Aidha, tunamshukuru Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kukubali ombi la mkoa kuendesha harambee hii muhimu kwa maendeleo ya elimu ya vijana wetu. Tunasema asante sana. Vile vile tunawashukuru wadau wote mliojitokeza kuitikia wito na kuja kwenye harambee hii. Changia kupitia benki ya CRDB, account number 0152208612700 Lindi Education Basket Fund, au kupitia mitandao ya simu M-Pesa 0768 448410 Lindi Regional Administrative Secretary, au Airtel Money 0685 721721 Lindi Secondary. Karibuni sana.